Wenyewe Boss Bariana. Boss Bariana.
Oh, niambie Faka.
Bomba, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko fresh kabisa.
Mambo mengine?
Fresh. Eh bana, wale vijana uliniambia nikuletee ndo hawa.
Shikamoo kwa kweli.
Marahaba, mambo?
Mimi niko poa kwa kweli yani.
Eh bana, hawa watakufaa. Hawa ndo wale vijana ambao uliniambia unahitaji vijana wa kazi. Hawa nahisi watakufaa kwa sababu hawa kama unavyoelewa Wasukuma wana nguvu, ni hatari.
Tena tukaambia tu kweli asifa nyingi sasa ndio tutupe watu wenyewe sasa nakwambia. Tunaweza makazi sisi nikwambie sasa.
Wewe taaluma yako nini?
Mimi sisi tuna masifa mengi sasa nikwambie sasa yani bosi. Yaani ukituajiri nyumba yako ilivyo kubwa kubwa hii.
Tunaisafisha paka huko juu.
Tunaiendo yote yani.
Unaona eti haya? Haya ni madocument ya upishi. Napika chakula chote hadi watu. Kasoro nini? Sema nani sifa yangu kubwa nini?
Anaunguza.
Anaunguza.
Anaunguza huyo jamaa.
Eti.
Ila sisi tutakasumba. Sisi tukiajiriwaga. Mke wa bosi tunambaka.
Na mtoto wa kiume mdogo tunambaka.
Tunambaka.
Kama kuna mtoto wa kike na tunambaka.
yaani kwa kweli sisi
Fanka ndio ujinga umeniletea.
Ah, jamani.
Kifupi kazi hapa hamna. Ha nini? Wewe. Hata kama nataka wafanyakazi wanaletea wapuuzi wapuuzi. Mimi niishi kwenye familia yangu na wajinga kama wewe.
Kwa hiyo Sisi tunajua kazi na kwamba sisi brother sisi.
Mwe mnajua kazi, mwe hamjui hapa kwangu hamna kazi. Toka hapa. Fanka, naomba chukua watu wako toka hapa. Toka hapa, chukua watu wako.
Kwa jamani, angalia vibaya kwa kweli. Jamani yani.
Sina kazi ya wajinga kama nyinyi.
Jamani kwani
Na msigombanie hapo upuuzi upuuzi. Toka hapo. Nataka kazi, mnataka kazi, mimi ni waajiri wajinga wajinga kama nyinyi. Wewe nimekwambia toka hapo. Sasa nikaleta nuksi za namna hii kwenye nyumba yangu mimi.
Pumbavu. Kesho.